Kwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady. Mange Kimambi ameendelea kumjibu Zari the Boss Lady baada ya Zarina kuweza kuandika ujumbe akidai ya kwamba Mange Kimambi ni shabiki yake namba moja. Yaani Zari the Boss Lady na Mange Kimambi ni mtu na shabiki yake kwa sababu amediriki kulipa dola 1,000 ili kufuatilia siri zake, ili kufuatilia mambo yake, na aliyemlipa hajampa kitu alichokuwa anakitaka. Lakini Mange Kimambi baada ya kupata ujumbe huu, baada ya Zari the Boss Lady kumchamba, naye amekuja akaendelea kumjibu. Ameuposti ujumbe huo wa Zari the Boss Lady ambao nimeshatoka kukusogezea hapo chini. Akaja akaandika moja ya ujumbe wake akisema kwamba Bituska ambaye ni Zari the Boss Lady, kwanza kabisa elewa kuwa mimi ni mfanyabiashara. Kwanza kabisa elewa mimi ni mfanyabiashara. Nimetoa ile dola 1,000 ili na mimi niingize zaidi ya dola 1,000. Anaambiwa hivyo Zari the Boss Lady kwamba atambue kabisa yeye ni mfanyabiashara. Lakini huyu hapa akaja akaendelea kwa kusema kwamba nilimfuata Shakibu sababu mambo yalikuwa hoti kwenye social media, ndo maana nikatoa pesa ili anipe story. Acha kujishuku, ngoja kwanza. Mimi nimefanya hii interview kwa sababu tu nilijua nitaingiza pesa. Yaani amemfuata Shakibu, anajua kabisa ataingiza pesa. Na Laytox aliniambia kabisa mapema, dada, kile ambacho unakitaka hakitakuwemo kwenye hii interview. Lakini mimi nilimwambia leta, acha ujinga. Akaendelea kusema kwamba kingine nimegundua huna mawasiliano na huyo kijana, maana umesema tumemlipa dola 1,000. Guys, hizo screenshot mimi mwenyewe nilimuuliza na akaniambia huyo alikuwa ni mtu wa kwanza ambaye alitaka kufanya naye interview kabla ya Mange Kimambi, na aliweza kumkatalia, alimwambia hivyo lakini akamkatalia. Kwa hiyo hizo screenshot sio kwamba ni pesa ambayo Mange Kimambi amemlipa Shakibu, hapana. Ndio maana anadai ya kwamba hana mawasiliano mazuri na aliyekuwa mume wake Shakibu, hajalipa kiasi hicho cha pesa. Huyo alikuwa ni mtu mwingine ambaye alijaribu kumfuata Shakibu na Shakibu alimwambia inapaswa nipe kiasi fulani, na walishindana, hakufanya interview ile mpaka pale Mange Kimambi alipomfuata na kuweza kuelewana na kufanya naye interview. Kwa hiyo ndo maana anadai ya kwamba Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu hawana mawasiliano mazuri. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba tambua kabisa huyu unayesema kwamba hajanipa kila kitu. Mimi nilitaka tu Mange Kimambi app ifike Uganda. Huyo ambaye unasema hajanipa chochote, anayekuvulisha chupi na kulala naye ndo ameitambulisha Mange Kimambi app huko Uganda. Shakibu ndo ameitambulisha Mange Kimambi app huko Uganda. Kwa hiyo Mange Kimambi app huko Uganda ilikuwa haijafika, lakini kwa sababu tu ya interview ya Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu aliyekuwa ni mume wa Mange Kimambi, sorry, aliyekuwa ni mume wa Zari the Boss Lady, imesababisha Mange Kimambi app ifike huko Uganda. Lakini acha niendelee kuwa shabiki yako namba moja ili mimi nipige pesa. Huyu hapa akaja kaandika maoni yake akasema kwamba ungekuwa unamzungumzia na issue za Hamisa hivi tungekupongeza. Lakini Hamisa unamkumbatia, ikifika kwa hawa wengine unaamua kuwalarua kweli kweli. Zari anafaa afungue Mange Kimambi hapo pia na yeye.
Lakini mbona sitashangaa hii kitu nyie, maisha haya yapo kasi sana. Mange Kimambi na Shakibu ni sister and the brother. Oh. Maisha yako spidi sana. Mange Kimambi na Shakibu ni sister and the brother.